Michezo kama ambavyo unashuhudia hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga, msururu ama foleni ni kubwa kweli kweli. Tazama kuanzia hapa mpaka kule, Will Ventrena anahakikisha anakuletea picha yenye ubora. Angalia wananchi walivyopanga foleni na wala hawajali. Kuna wale ambao wamefika hapa kuanzia alfajiri ile ya saa 12, na mimi ngoja nipate nafasi angalau ya kuweza kuzungumza nao angalau mawili machache. Yule ambaye yupo kule mwishoni kule, je, na yeye ana matumaini ya kupata jezi au ni vipi? Natafuta mmoja hapa, shabiki wa Young Africans. Bwana, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim tokea Mabibo.
Umenyongea. Unaitwa na umefika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa tokea saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Naam.
Na foleni hii unavyoiona, una matumaini kweli ya kupata jezi hapa?
Tapata kama kweli unapenda timu yako, utakuwa mvumilivu ili upate jezi uvae upendeze. Si kwa mashindano ya klabu bingwa, kila mmoja akaona umelipuka vizuri. Kwa hiyo ukiwa mvumilivu utapata.
Na katika zile rangi tatu ambazo tumezishuhudia, rangi ipi kwako ndio imekuwa kivutio kikubwa?
Naam. In short ni kwamba zote ni nzuri, hakuna jezi mbaya. Yani zote nzuri na bei nzuri pia. Kwa kutokana na ubora wa jezi jinsi walivyo design na zilivyokuwa nzuri, na ningependa hata vile vile bei pia ingeongezeka.
Yaani hii 50,000 kwako ndogo.
Ndogo sana, hata angeweka hata laki, laki na nusu kama wenzetu kule mbele tu.
Yaani na bado ungenunua vile vile.
Na tungenunua.
Hebu waambie hapo kwamba bana, mliotengeneza jezi hii hela mliotuwekea ndogo, ongezeni.
Na ya waongeze bei. Waongeze bei hata 70, 80, kwa sababu jezi nzuri sana ambazo jezi hazijai kutokea Afrika nzima.
Afrika nzima hakuna. Kwa wananchi ndo wameanza nazo.
Hakuna. Yaani wananchi ndio tumeanza nazo.
Kuna wale ambao wanasema eti ni kopi.
Hapana. Wao mbona wameshindwa kutoa hizo kopi? Ya. Jezi nzuri sana.
Bana, kila la heri. Mimi nakusubiri nikuone uko umepata jezi afu nitakufanya tuzungumze.
Asante na. Haina shida.
Asante. Bana, huyu ni miongoni mwa mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza. Yuko hapa tangu saa 2 asubuhi. Kuna wale ambao wamefika alfajiri, kuna wale ambao wamefika mida hii na unashuhudia foleni huku nyuma. Mimi naitwa Latifa na Mpenja TV, nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia ninazo habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Hawa ni wananchi wamefika hapa kwa ajili ya kuendelea kusubiria jezi ambazo watakwenda kutumia katika michuano ile kombe la shirikisho barani Afrika. Yuko busy kweli kweli mwananchi. Habari yako?
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Umeamua kujipoza na foleni na simu kuchati chat kidogo.
Ni kweli.
Wewe umevaa rangi ya njano, kuna rangi tatu pale, ipi ambayo utakwenda kuichukua wewe?
Ni ya blue
Ya blue ndio imekuvutia sana.
kabisa.
Kwa sababu gani?
Imenivutia tu. Imenivutia.
Mtendo, kwa nini hizi rangi rangi zake?
Muonekano wake imenivutia. Kwa hivyo imenivutia. Zote nzuri lakini hiyo ndio imenivutia.
Imekuvutia.
Lakini zote ni nzuri.
Na pengine kuna ambao utachukua hapa zawadi kumpelekea mtu mwingine? Nani?
Yupo mtu wa kumpelekea.
Nani? Tuna basi ninongoneze.
Yupo mtu wa kumpelekea. Ni wewe nitakuletea.
Mimi sivai.
Wewe sio mwananchi.
Mimi sivai. Kama unaniletea sawa.
Sio mwananchi. Nitakuletea.
Utaniletea?
Ndiyo kabisa.
Sawa. Bwana, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nurdin Adam.
Nurdin Adamu. Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika saa 2 hivi naye.
Saa 2. Mpaka sasa hivi nikiangalia saa yangu ni kama saa 3 hivi na bado una matumaini ya kupata jezi.
Ndio unatumaini hapo.
Na mara unafika pale unaambiwa jezi zimeisha, subiria tena siku nyingine.
Inabidi kubaliana tu nayo leo tokea. Nitakubali matokeo leo.
Rangi ipi ambayo kwako imekukolea?
Kwangu mimi ni hii blue blue nayo imenikolea.
Kwa nini blue blue? Yaani kila mtu anayezungumza naye blue blue sana.
Naona kidogo iko vizuri kwangu mimi, imenipendeza. Kwangu mimi yani.
Kimataifa kule mtawaka sana wananchi.
Tuombe Mungu tu, Mungu atatusaidia basi tutawaka tu.
Bana, asante. Bana, mzee wangu, habari yako?
Safi dada, habari?
Wewe kama umenuna.
Hamna.
Hebu changamka kidogo, hebu tetema.
Mimi niko vizuri.
Tetema kidogo.
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salumu.
Salum.
Naam.
Umetokea wapi na umefika hapa saa ngapi?
Mimi natokea tawi la Temeke Veterinary.
Temeke Veterinary. Umefika hapa saa ngapi?
Hapa nifika kama kwenye saa 2:30. Naam.
Umekuja kununua jezi ya rangi gani?
Hii ya blue.
Mbona wengi? Kwani kuanzia kule mimi na kila ninayezungumza naye ya blue, hii blue ina nini?
Ndio imeonekana jezi kidogo inatuvutia watu wengi.
Inavutia wengi. Kuna wengine ambao labda utachukua zawadi hapa au ni wewe tu mwenyewe ndio umekuja kujinunulia?
Mimi nikichukua zawadi nampelekea mke wangu.
Kaona kuna jezi mbili, ya kwako na mkeo.
Mke wangu.
Mtoko wa Valentine wewe.
Au mtoko wa siku ya Yanga tukipiga na wale nani kama TP Mazembe ndo tunatoka tunaenda kuangalia chama letu.
Bibi hapa wewe.
Mimi ni Beneti kwa Beneti, haina shida.
Na kuna wale ambao wanasema inaenda nayo hata ukweni ile jezi.
Unaenda nayo kweni ile. Kama mimi naenda nayo tu kweni kwangu Tanga huko fresh tu.
Mkwe si atakufukuza?
Hawezi kunifukuza kwa nani jezi ya Yanga? Hawezi kunifukuza.
Hawezi kufukuza. Haya bana, endelea kupata foleni yako hapo. Mwananchi, tukiwa tunaendelea kuzungumza hapa na baadhi ya wananchi pamoja na wanamichezo ambao wamejitokeza kununua jezi za Young Africans ambazo watakwenda kutumia katika michuano ile ya kimataifa la kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi ni wengi kuanzia majira yale ya asubuhi, kuanzia saa 12 mpaka hivi sasa ni kama saa 3 hivi inaenda saa 4, na wananchi ni wengi. Bwana, mimi nazungumza na watu wa jezi. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pasco Tumaini.
Pasco umevaa jezi nyeusi na leo kuna rangi tatu, kuna blue, kuna kijani, kuna njano. Ipi unaenda kuinunua?
Mimi kusema kweli nimependa kijani na njano.
Kijani na njano. Yeah. Oh, kuna watu ambao nimezungumza nao wamesema blue blue, wewe umeniambia kijani na njano. Kwa nini kijani na njano?
Mimi binafsi naona nikichukua blue na hii ni kama zina utofauti, ila ni kama zina nanilifa, ni kama zinakaribia kufanana fulani ya. Kwa kwangu mimi kijani na njano ni best.
Kwa hiyo mbili.
Yeah, jezi mbili tu.
Kuna wale ambao wanasema hii bei walioiweka ni ndogo sana ukilinganisha na jezi zinavyoonekana. Nawe pia unakubaliana nao?
Nahisi huyo haujui ukubwa wa Yanga sasa hizi ndio maana anasema hivyo. Mimi naona hata kwa 50,000 yenyewe nadhani bado wananchi si unaona tuko wengi, wanasema jezi bei, unaona mpaka nyuma huko tumejaa hivi, ingekuwa bei usingetuona.
Na kuna watu wanachukua tatu.
Wengine anachukua hadi 10 familia.
Wananchi mna hela sana.
So tuna hela, wananchi tunaipenda sana hata laki mbili.
Unasema
Hata ingekuwa 200,000 tungenunua.
hamjali wani?
Hatujali wala nini, tunachukua bidhaa bora.
Na wewe unaenda kuchukua rangi gani?
Tunachukua kijani.
Kijani.
Iko poa sana.
Mwenzako akasema anachukua mbili, unachukua ngapi?
Mimi nachukua tatu.
150,000 hiyo.
Kama kawaida.
Mlo wa mtu wa wiki nzima.
Hamna shida yoyote.
Wananchi hamjali.
Tupo hapo kwa ajili ya Yanga na tutaendelea kuwa Yanga daima.
Mnanenepeana.
Si umeona tulivyo? Tuko strong kabisa yani. Yani
Basi na mimi nipeni moja.
usijali.
Awe Yanga kweli?
Mimi nitavaa hata kama sio mwananchi.
Hauna nataka na wetu ukachanganya rangi rangi na sio wa kuchanganya rangi rangi nyie.
Kule kimataifa kule Yanga nafasi ya kufanya vizuri.
Yeah, we nadhani mnaona kikosi ambacho tuko nacho sasa hizi, mnaona mwendelezo mzuri kwenye ligi. Hatuna wasiwasi ndo kabisa.
Na wewe utaivua ile, maana kuna mmoja amesema mimi nikivaa sasa hivi naenda na nyumbani nalala, naamka nayo, nalala nayo, naamka nayo.
Yani sasa mimi nakuaga na utaratibu tofauti kidogo. Huyu analala nayo anaamka nayo. Mimi nakuwa nachuaga mbili kwa sababu nikivaa leo nikifua hii navaliwa hii. Nikivaa nikifua hii.
Yaani ukibadilisha unabadilisha ile.
Huo ndo utaratibu wangu.
Sio balaa tu, ni hatari. Yaani hatari. Kama unavyoona hivi unyama mwingi. Foleni ya kutosha namna hii. Haijawahi tokea Tanzania hii. Haijawahi tokea klabu inauza jezi kama Yanga, haijawahi tokea kwa bei hii.
Kwa bei hii.
Na sisi tuliwaambia jana uzeni 150,000 kwanza.
50,000 haitoshi.
50,000 ndogo kwa Yanga hii sasa hivi.
Usifanye masala maisha magumu.
Wewe Yanga hii ya mdasili haya, wewe unanunua jezi 50,000 kwanza unafanya makosa sana. Yani 150,000.
Waongeze kama shilingi ngapi?
Hapa ndio ingekuwa utaratibu ungekuwa vizuri. Wewe umeona nyomi hiyo? Watu kwa saa 10 watu tupo hapa. Lakini ngoma bado mpaka saa hizi.
Hebu zungumza na yule ambaye ameweka hiyo bei, mwambie kwamba hii 50,000 haitoshi.
Kwa kweli kama mimi kiongozi wangu GSM nasema kwa bei hii aliyotupa ni bei ndogo kwa jinsi ya klabu ya Yanga jinsi inavyofanya vizuri, na kwa sababu sisi tunataka maendeleo yawe mazuri, kwa kweli kwa bei 50,000 ndogo sana. Angeongeza ili watu ile kiu ikatike. Ingefika hata 150,000. Hii jezi ingeuzwa hivyo yani. Tungepata kwa kweli mambo yangekuwa mazuri. Na hivi kama unavyoona mambo ni mazuri na tunafurahi kwa sababu jezi tutapata wakati, lakini tunajua tu.
Wewe unachukua jezi ngapi na rangi gani?
Mimi kama kawaida yangu jezi nitazichukua tatu zote.
Sawa, endelea na foleni.
Tatu nitapata. Asante sana.
Bana, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao. Habari yako?
Salama, mambo yakoje?
Niko poa we, yani uzi tayari kama ambavyo nauona.
Kabisa. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimefanikiwa kupata kitu ninachokipenda kwenye roho yangu kabisa.
Bali hapa hapa.
Hapa hapa hakuna sababu ya kufuga. Sisi ndio wananchi. Kabisa.
Kwa nini rangi hii? Mbona kuna rangi nyingi sana ambazo
Rangi ya upendo ukiangalia, kwa sababu kuna kitu kama gold hapa, gold siku zote inavutia kwa kila mtu. Kwa hiyo masuala kama haya sio mambo ya mbambambamba.
yani wananchi, hebu vaa kuone, vaa kuone wewe.
Mwananchi anavaa jezi, yani amenunua sasa hivi na anaivaa hapa hapa jinsi ambavyo hataki mbambamba. We, imekaa.
Nashukuru Mungu kabisa kabisa.
Unauongeleaje uuzi?
Huu uzi ni hao wengine hao makolo watahangaika sana kupata vitu kama hivi. Hivi vitu vya uhakika kabisa, mali kutoka Uturuki. Kabisa.
Mali kutoka?
Uturuki. Sio hivi vitu vya hapa, sijui nenda hapo kwa Mparange, hamna, hivi vitu kutoka Uturuki kabisa yani.
Kuna wale ambao wanasema mimi navaa naenda kula, yani sibadilishi.
Hamna, mimi leo nimechukua hii naenda kufight na kesho nitafute nyingine.
Pesa sio kitu kwa wananchi.
Kitu muhimu mapenzi ya kitu tu. Ukishapenda kitu basi hata kama huna nini lazima ufurahi nafsi yako kabisa.
Hivi 50,000 inafanania na thamani ya hii jezi?
Hii jezi inastahili kuuzwa hata 75 kulingana na hadhi yake ilivyo. Sio 50,000 tu.
Ungenunua hata 5.
Hata laki tunanunua, kwa nini tusinunue? Kabisa. Wewe mwenyewe umekiona hichi kitu kilivyo.
Wananchi mnatamba.
Kabisa. Wacha tushukuru Mungu, alhamdulillah. Na tutafanya vizuri kwa vitu kama hivi.
Huko nyuma utaenda kuandika neno gani?
Huku nitamtumia mdogo wangu mmoja anaitwa Faridi Musa. Huyo mtu huyo, kwa sababu na mimi ni asili ya Musa Musa, kwa hiyo lazima na huko nyuma nitaweka kitu Musa. Kabisa.
Geuka kidogo utambe. Wewe mwananchi anatamba. Jezi imekaa mahali pake. Zungumza sasa na wananchi wenzako ambao wako nyumbani hawajafika hapa kwa ajili ya kununua jezi.
Mimi nawahimiza vijana wenzangu waje kwa wingi, kwa sababu jezi ni chache, waje ili waepukane na masuala haya ya kuuziwa jezi kwa bei tofauti. Ukija hapa ukinunua jezi yako shilingi 50,000, ukifika huko mtu hatuamini kama kweli jezi ni shilingi 50,000, ni zaidi ya 50,000 kabisa ni. Ni zaidi ya 50,000.
Sawa, kila la heri.
Nashukuru sana, asante.
Asante.
Haya, poa poa.
Tuendelee, usiache kufuatilia Mpenja TV ambao tayari tumeshaweka kambi hapa katika makao makuu ya klabu ya Young Africans hapa Jangwani. Foleni ni kubwa, wananchi wakisubiria kupata jezi. Jezi zinapatikana kwa bei ya shilingi 50,000 ambapo Young Africans imeingia mkataba na kampuni ya kuuza vifaa vya umeme kutoka kule nchini China, kampuni ya Haier. Jezi ni tatu, rangi ya bluu ya nyumbani, rangi ya kijani ya ugenini, lakini pia kuna rangi ya njano ambayo ni jezi ya tatu kwa upande wa klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Latifa, niko na Wolvin. Usiondoke, bado tuko sana hapa mwanamichezo kuanzia sasa hivi mpaka pale itakapofika tamati. Nikwambie habari za Chimwene Safari. Mabasi ni mapya na ya kisasa, yanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Namna ya kukata tiketi, fika pale Mabimisho pamoja na Mbezi ujikatie tiketi yako. Mabasi haya ukipanda unaweza kusema ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo yamekuwa yakitembea. Lakini pia nazo habari za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule kwa Idrisa. Bana Wilvin, tuendelee na kazi kuu kwa wananchi huko.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.